Birthday ya Paula imeweza kuibua makubwa, imevunja rekodi na kuwaacha mashabiki wakiwa na mishangao na midomo wazi. Bwana, mojawapo ya kitu kikubwa ambacho kwenye pati hii kimewashangaza watu wengi ni keki ya thamani na ya bei ghali ambayo Paula amedisainiwa. Kuna madizaina wa keki kutokea huko South Africa, ambapo Marioo aliweza kutoa oda ya keki hii kabla ya mwezi huu Julai kuweza kufika. Ni mwezi wa birthday ya Paula, na kama unavyofahamu mastaa wenzetu huwa wanajipanga na wanatumia gharama kubwa sana katika kucelebrate siku zao muhimu kama hizi. So Paula pamoja na familia yake kwa ujumla wameweza kutengeneza pati ya kibabe kwelikweli, pati ambayo wageni waalikwa mastaa mbalimbali wameweza kuonekana, wakina Hamisa Mobetto, Aunty Ezekiel, wakina Irene Uwoya na wote marafiki wa karibu wa Paula pamoja na mama yake Kajala wameweza kualikwa hapo. Kilichoshangaza watu wengi ni namna ambavyo gharama za shughuli hii zilizotumika. Unaambiwa kwenye swala zima la kukea, Marioo bwana hajivungi, haswa kwa mama mtoto wake Paula. Kipindi hiko watu wengi walikuwa wakisema kwamba Marioo anajitoa kwa Paula na bado hajakuwa na uhakika naye zaidi, kwa sababu watoto wa mjini wana mambo mengi, lakini of course tunaweza tukasema kwa wakati huu Marioo amejithibitishia, kwa sababu ni jambo ambalo halina pressure. Marioo na Paula wana mtoto, so kwa kitendo cha mtoto kuwepo maana yake kinaongeza ile nguvu zaidi na mshikamano baina ya watu wawili, kwa sababu mkisha kuwa wazazi at least hata mwanaume unakuwa una uhakika na kile ambacho unakifanya. So Marioo katika hili bwana apewe maua yake kwenye kujitoa zaidi kwenye majambo ya mpenzi wake Paula, huwa anajitoa kweli kweli. Imetumika zaidi ya shilingi milioni 30 kuandaa pati hii hapa ya Paula pamoja na zawadi ambazo Marioo ameweza kuzitoa, lakini hata hivyo pia Marioo ameweza kumsurprise bebi wake kwa zawadi nyingi ikiwemo fedha pamoja na ahadi ya kumjengea nyumba huko visiwani, mojawapo ya kisiwa chenye thamani Zanzibar. Marioo ameahidi kwamba siku moja atamjengea mke wake mtarajiwa Paula pamoja na mtoto wake mjengo huko kisiwani. So hii hapa imekuwa ni kama habari ambayo trending kweli kweli, na mwendelezo wake bado tutakuletea hapa hapa. Cha kufanya wewe ili usipitwe na habari hizi, hakikisha una subscribe, una like pamoja na kushare video hii.